Ya Baba Askofu mstaafu aliyoyasema juu ya kazi ya kanisa tuliyo nayo, kazi ya Yesu Kristo ambayo yeye kama muasisi Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa kanisa.
Aina ya changamoto. Namba 4, nitatii sheria za serikali yangu isipokuwa pale serikali inapoenda kinyume na sheria za Mungu. Nitakuwa kinyume na uovu bila kujali unatendwa na nani, kwa kutumia njia za kidiplomasia au kinabii. Namba 5,
Bwana Yesu, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Dada, unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Pendo.
Pendo.
Ndio.
Dada Pendo, tumefurahi kufika Bukoba. Mimi ni mara yangu ya pili, lakini kuna wengine ni mara yao ya kwanza.
Amina. Sawa.
Lakini tulipoingia hapa tumekuta kuna hali fulani ya hebu sogeza ile mic kidogo ya ili watu kusikika. Tumeona kuna hali ya uchangamfu, hali ya furaha, watu wana furaha.
Ndio.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kwenye kanisa la Maruku?
Leo kuna jambo kubwa sana ambalo tulitarajia toka mwaka jana, ni kwa muda mrefu. Kuna tukio la kusimika viongozi wachungaji ambao wamekuwa na maandalizi kwa muda mrefu. Leo ni siku yao ya kusimikwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama watu tuliookoka tumekuja kwa ajili ya kusherehekea tukio hilo na kufanya ibada ya pamoja kwa ajili ya kusimikwa viongozi hao.
Amen.
Ndio.
Nimekuta unakata vitunguu, kuna karoti, kuna matikiti hapa. Nyie inaonekana watu wa Bukoba ni wakarimu sana.
Ndio. Kweli, na tunajali sana afya.
Wow. Kwa leo tutakula tutashiba.
Sana tunashiba na kusaza.
Nimefurahi.
Amina.
Nilikuwa naongea na dada Jocelyn akaniambia kwamba nyasi hizi ambazo tunaziona hapa eti ni nyasi za heshima kwa utamaduni wa Bukoba, kwamba lazima utandike hizi hata kama ni ndani unaweka hizi.
Ni kweli.
Unasemaje wewe kuhusu hizi nyasi?
Hizi nyasi ni utamaduni.
Utamaduni.
Yaani hata kama kuna sakafu unaweza ukaweka nyasi.
Lazima uweke na nyasi. Yaani umeweka tiles yako. Yaani jamani Bukoba inapendeza. Unaweka tiles, unaweka granite, lakini bado unaweka nyasi ili kudumisha mila. This is wonderful. Nimeipenda sana.
Ndio, ni utamaduni wetu.
Amina. Dada Pendo, nikutakie mchana mwema na maandalizi mema. Nasi tuko mahali hapa tutaendelea kwa pamoja pamoja.
Nashukuru sana, karibuni sana, tunawakaribisha.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina.
Asante. Dada, asante sana.
Asante.
Unaitwa dada nani? Sogeza kidogo hivi.
Mimi ninaitwa Savera, lakini kwa jina maarufu naitwa Mama Moses.
Savera au Mama Moses.
Jina maarufu.
Savera, tumekuja hapa Bukoba na tukafika kwenye kanisa hili la Calvary Maruku.
Ndio, ndio,
Lakini si tu kufika Calvary Maruku, tumeona kitu cha ajabu sana.
ndio.
Nikiona haya majungu, haya masufuria yaliyokaa hapa, yaani ghafla nikasikia njaa inaanza kuuma. Kwa maana majungu kama haya yanapokuwepo kuna kitu ndani. Je, hapa kuna nini cha zaidi ambacho kimefanya mwe kanisani na msipike nyumbani kwenu ila mje mpike hapa kanisani?
Hapa tumepewa taarifa kwamba ni jumuisho ya kuwasimika wachungaji ambao ni maaskofu ambao wameteuliwa kwenye dhehebu hili.
Okay.
Kwa hiyo tumeweza kupata chochote kwa ajili ya kula, kushiba na kuungana pamoja makanisa yote ya Calvary.
Aha. Dada mama nani umesema?
Mama Moses.
Mama Moses, hii kazi ya upishi wa namna hii kwamba umesomea, mlienda chuo mkasoma mkakuwa na utaalamu huu, au umejifunzia wapi kupika vyakula vizuri namna hii?
Hii tumejifunza kwenye umoja wa mama, lakini zaidi zaidi kwenye mila yetu ya Wahaya. Kwa hiyo unakuta wazazi wanatufundisha tangu utoto, lakini tukiungana pamoja, kila mtu analeta wazo lake ili kitu kiende kutokea kizima ambacho kinapendeza machoni pa watu.
Okay. Mama Moses, tumezoea ukiangalia pale kuna mifuniko imefunika pale.
Ndio.
Hapo umefunika na sufuria na kuna nyingine iko hapa nyuma, kuna nyingine iko pale nyuma, tukasahau kuna sufuria nyingine pale nyuma pale. Nayo imefunikwa. Lakini kuna sufuria tatu zimenishangaza kama nne.
Ndio. Ndio.
Mifuniko yake imefunika na majani ya mgomba.
Ndio.
Kuna kitu gani cha zaidi humo kwenye migomba tofauti na kule kwenye mfuniko wa kawaida?
Asili ya mwaya akikata ndizi shambani, lazima yale majani ayalete yafunikie ndizi ili kiwe chakula bora kwa ajili ya mwaya. Ndio chakula cha heshima sana. Ukiwekea maganda haya inatunza joto sana na kinaleta ladha kwenye sufuria na kwenye chakula pia.
Okay. Kwa hiyo kufunika na haya majani kwamba itunze joto, lakini pia inaongeza ladha.
Tunze joto, inaongeza ladha.
Kwa hiyo ni moja ya viungo.
Ni moja ya viungo, lakini ni heshima kwa mwaya.
Jamani, nimesikia yani wanasema Bukoba majani ya migomba Si yale Dar es Salaam kule mnakata mnatupa. Wao ni moja ya kiungo cha chakula. Anapika ndizi, anafunika na yale majani ya mgomba kuongeza ladha.
Ndio.
Hii nimeipenda.
Asante.
Mama Moses, Mungu akubariki sana.
Asante, karibu sana.
Tutarajie nini siku ya leo baada ya maandalizi yote haya? Tutarajie kitu gani?
Kwa kweli tunawakaribisha baada ya ibada. Kuna vitu vizuri humu kwenye visufuria. Kuna ndizi, kuna nyanya chungu ambayo unaiona hapo.
Nyanya chungu, nyanya chungu.
Nyanya chungu unaona
Sio nyanya chungu. Sikia, sio nyanya chungu.
Nyanya chungu.
Vyakula vya asili.
Kuna chakula cha asili kabisa ambacho kinaenda na ndizi.
Na ndizi.
Kuna ubwabwa
Rudia. Subiri, subiri, subiri. Anasema nyanya chungu zinakwenda na ndizi.
na ndizi.
Kwa maana kwamba unakuwa na nyanya chungu pembeni, ndizi pembeni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakula kama ugali na mboga au unafanyaje?
Unakula kama ndizi na mboga ambayo ni nyanya chungu, lakini hauchanganyi, si ya kuchanganya.
Ila hauchanganyi.
Hii ni mboga ya pembeni.
Inakuwa peke yake. I say, haya mapishi haya inabidi mniandikie kwenye karatasi na mimi nikamfundishe mke wangu kupika hivyo vitu.
Asante.
Basi nashukuru sana jamani, Mungu wa mbinguni awabariki.
Tunashukuru, tunawakaribisha sana.
Nimeona asante sana, mko kwenye mazingira mazuri, yani nimepapenda.
Karibu Bukoba. Asante.
Hali ya hewa imetulia, miti ambao iko mingi.
Asante.
Kwa nini huku naona kama hata ambao hamnunui?
Asante.
Mnavuna tu.
Tunavuna, wenye shamba yao wanavuna, wanauza, wanapata hela ya kutosha, alafu inaleta mandhari nzuri.
We kwako umepanda miti?
Mimi kwangu tuna shamba kama eka 2 ya miti, nyingine tumevuna, nyingine tunapanda.
La miti. Shamba heka hizo za miti. Huyu mama si milionea huyu. Heka mbili za miti, huyu mama ni milionea wa kesho.
Amina.
Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Jamani, hongereni sana, niwatakie maandalizi mema na shughuli njema.
Asante. Tunawashukuru sana. Amina.
Amina, Mungu awabariki sana.
Amina, Mungu awabariki.
Amina, amina, amina.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amina siwe sana.
Amina, nimefurahi kukuona tena.
Nashukuru pia.
Hebu nipe jina lako nani ulisema?
Kwa majina naitwa Fanueli Kisukuri.
Fanueli Kisukuri.
Kisukuri. Yes, Kisukuri.
Kisukuri maana yake nini?
Kisukuri sio tafsiri yake sio nzuri sana kivile.
Amina. Ndugu Fanueli, nimefurahi kufika hapa Maruku, nimefurahi kuwaona mnaendelea vizuri.
Yeah. Naam. Yes. Sawa. Amen, amen.
Lakini tangu tumeingia hapa kanisani tumeona kuna shamra shamra nyingi ambazo zinaendelea.
Yeah. Yes, ndio. Ni kweli.
Tumeona katika yani watu wamefurahi. Kitu gani ambacho kiko hapa Maruku leo ambacho kimewafanya mfurahi kiasi hiki?
Yeah. Sawa. Na jambo la kwanza ni kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia na ametuwezesha sana. Mister, punguza sauti kidogo. Yeah, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia na kutufikisha hapa. Na siku ya leo kuna tukio kubwa sana, kubwa sana.
Ndio.
Kanisa letu la Calvary Prayer Church limefanikiwa kuwachagua viongozi wa ngazi ya kitaifa na jimbo, hasa wale viongozi ngazi ya jimbo katika hili jimbo la Bukoba Magharibi. Siku ya leo ni siku rasmi sana kwa ajili ya wao kuwekwa wakfu mbele za Mungu. Kwa hiyo itakuwa ni ibada kamili, lakini baada ya hapo itafuatiwa na hilo tukio ambalo litakuja baada ya ibada, basi litafuata hilo tukio la kuwekwa wakfu.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao viongozi wetu sasa wataenda kupakwa mafuta na watumishi wa Bwana kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Yes, ndio.
Okay. Nimefurahi sana. Kwa hiyo hii sherehe inafanyikia hapa Maruku.
Yes, inafanyika hapa hapa, ni humu humu ndani. Ndio maana yeah,
Ndugu Fanueli, wakati naingia hapa kwenye kanisa hili nimeona vitu ambavyo vimeshangaza, vitu viwili.
sawa.
Cha kwanza, pale nje mlangoni nimekuta kuna nyasi zimetandikwa vizuri.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Sawa. Ya, ni kweli.
Kuna watu nimeongea nao wakanipa kidogo kuhusu nyasi, lakini nataka nisikie kutoka kwako.
Sawa.
Kwa nini hapa umepiga floor na pale umeweka nyasi?
Sawa. Yes. Okay, sawa.
Nini maana yake?
Sawa. Na tunapozungumza nyasi, kimsingi ni sahihi, ni lazima ushangae. Maeneo mengi nyasi huwa hazipo sana, lakini kwa huku Bukoba kuna huo utaratibu upo. Yaani nyasi kwa sehemu ni kama ni masuala tu ya kitamaduni naweza nikasema. Lakini sio kwamba labda zina nia mbaya sana, hapana. Wakati mwingine pia zinajaribu kuleta utofauti pia wa mandhari ya kanisa, na hata ukipita baadhi ya nyumba basi wanajaribu kuweka hivyo.
Okay.
Yes.
Aise, ni swala tu la kiutamaduni.
Yes, ndio.
Fanueli, nakushukuru sana, na nimeenda nimekuta watu wanapika, wamejiandaa.
Amina, asante. Ya sawa, kabisa.
Ina maana tunategemea leo tutakula.
Kimsingi yani kabisa, andaeni tu kwa kweli matumbo.
Jamani, leo Maruku kuna kula Maruku tutashiba, tutacheza, kila kitu leo kiko Maruku.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Kuna ndugu yangu hapa nimemwona anatengeneza, anatuwekea muziki.
Yeah, anaweka mambo vizuri.
Huyu ndiye mtaalamu wa muziki.
Yes, ndio, ndio.
Lakini madrums nzuri, hizi drums nimezipenda.
Kabisa. Amina, amina. Ndio.
Nzuri, yani nani mpiga drums?
Yeah.
Nani mtaalamu wa hizo drums?
Kwa kweli wapigaji tunao na vyombo vyote vinavyoonekana, kuna kinanda, kuna bezi, kuna solo, kuna hii pia.
Okay.
Tunamshukuru Mungu, wapigaji wapo.
Hongereni sana.
Wako wengi, kuna Agape, kuna Aidani, kuna Salvatori, kuna Denisi, kuna Fanueli pia.
Okay.
Kwa mbali na yes, wote wanajua.
Wote wapiga. Sasa simniuzie mmoja.
Sasa kuuza hapana, kwa sababu hivi viko hapa na vimeshawekwa.
Mniuzie mpiga vyombo.
Tukuuzie mpiga vyombo, labda ungemleta tumfundishe, hilo ndo lingekuwa jambo la busara.
Oho. Sasa hiyo kesi nyingine.
Yes.
Jamani, hapa wana vipawa vingi, wanasema katika historia ya kanisa ambalo lina utajiri ni kanisa la Maruku.
Yeah.
Wana wapiga vyombo ina zaidi ya sita kama ulivyohesabu.
Yeah.
Maana yake kuna anayepiga drums, anayepiga gitaa, anayepiga kinanda, wana sound engineer.
Yes, yes. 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 Yes.
Mnyie mmebarikiwa.
Amina. Tunamshukuru Mungu.
Tumefurahi sana kufika Maruku.
Amina. Karibuni tena.
Tutarajie nini basi leo baada ya haya maandalizi yote?
Ya, kikubwa tu ni kuwa tayari kwa ajili ya kukutana na Mungu. Mungu ataonekana mahali hapa na sana sana hata wale ambao watakuja kushuhudia tukio, kimsingi kuna nafasi yao kubwa sana ya Mungu pia kusema na wao. Kwa hiyo kikubwa tu waje wakiwa wameshajiandaa, wamefungua mioyo yao kwa ajili ya kukutana na Mungu.
Okay.
Yes.
Fanueli, umeniambia kwamba kuna viongozi wamechaguliwa wa kitaifa, lakini kama haitoshi, nimesikia kwamba mchungaji wa kanisa hili ndiye aliyechaguliwa kuwa askofu mkuu wa kanisa la Kalvari Tanzania.
Ndio. Yeah, yes. Yeah. Yeah. Ndio, ndio. Yes, ni kweli.
Hilo unalionaje na unaona limeletea heshima gani kanisa la Maruku?
Yeah. Ya, kwa kweli ni jambo ambalo kimsingi sisi wenyewe tunafurahi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kumchagua yule aliyekuwa mchungaji wetu sasa na kuwa mchungaji wa wengi. Kwa hiyo kipekee sana ni nafasi ambayo ni adimu sana. Yamkini kulikuwa kuna wachungaji wengi ambao wangeweza kuchaguliwa na wanasifa, lakini kwa ile nafasi ambayo Mungu amempatia, kama kanisa tunafurahi na tunazidi kumuombea, kwa sababu tunaamini kupitia yeye sasa uamsho utaendelea kutokea pia maeneo mengi sana. Kwa hiyo bila shaka Mungu amemwamini na ameona anaweza, kwa hiyo tunaamini kwamba atamtumia kwa viwango vikubwa sana na vya ajabu.
Wow.
Amen.
Huoni kwamba sasa ni mtamkosa kwa muda mwingi, kwa sababu kama amekuwa ni mchungaji wa wengi, maanake ni mchungaji wa Tanzania nzima, na ikiwezekana hata baadaye nje ya nchi.
Yeah. Yes. Yeah. Yes, yes.
Huoni kama kuna gap litakuwepo kwamba wakati mwingine atakuwa yuko sehemu nyingine?
Ah, sawa. Ya, ni kweli lakini sasa mpango wa Mungu hawezi kuzuia kwa namna yoyote ile. Kama Mungu alishamjua tangu zamani, manake kamsaidia, kamkuza, kamfikisha hapa alipo. Mimi ninaamini pia Mungu ataliwezesha kanisa kusimama na kuendelea mbele pia. Kwa hata kama ni kwa muda mchache atakaokuwa anapatikana, basi huo huo tutafanyaje?
Wow.
Tutaridhika naye. Kwa nini? Kwa sababu kweli ni baba wa wengi, hatutaweza kulizuia hilo.
Amen. Amen.
Yes.
Fanueli, naomba nikushukuru sana.
Amina, asante.
Nikutakie maandalizi mema na sherehe njema.
Asante, asante, shukrani. Karibu sana, karibu sana sana.
Amina. Amina. Asante sana. Asante sana.
Amina, jisikie amani.
Asante.
Amen.